Mada hii iliyopewa jina lake ni mawqifu lumma inda ikhtilafi laimma, msimamo wa watu mbele za ikhtilafu za maimamu. Wanapokhtalifiana watu maimamu, ikawa katika masala kuna kauli nyingi, mbili tatu zaidi, nini tufanye sisi? Qala Allahu taala, walau shaa rabbuka laja'ala an-nasa ummatan wahida wala yazaluna mukhtalifin illa man rahima rabbuk walidhalika khalaqahu. Ikhtilafu ilikuwepo siku nyingi sana, ikhtilafu katika rai na katika jitihada ni ikhtilafu ya siku nyingi, kama alivyotangulia kusema shekhe hapa. Tangu wakati wa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam ikhtilafu ilikuwepo. Wakati wa masahaba walikuwa wakikhtalifiana katika masaili ya dini, na ikhtilafu hasa ndio iliyozalisha somo la fiqhi. Somo la fiqhi chimbuko lake kubwa ni ikhtilafu. Palipohitajika kwamba katika ikhtilafu panahitajika ijtihada, ikawa kuna watu maalumu ndio ambao wao watakuwa wanaalij mashakili kama haya ya ikhtilafu. Kwa maana hiyo fiqhi imekuwa ni maarufu sana katika karne za bwana wakubwa wale tunawataja kama vile alimamu Abu Hanifa rahmatullah alayhi, wakati yupo Iraki pale na wanafunzi wake Abu Yusuf na Muhammad bin Hassan, ikastawi pale fiqhi na vitabu vikaandikwa. Tukija Madina kule namkuta alimamu Malik rahmatullah alayhi, naye mpaka akaandika kitabu chake Al-Muwatta. Alimamu Shafi naye rahmatullah alayhi, kuhamahama kwake mwisho akarejea Misri akaandika kitabu Al-Ummu katika madhhabu jadid, na Ahmad bin Hanbal rahmatullah alayhim jamia naye kule kwake Baghdad. Ingawa tunaambiwa kwamba Imamu Ahmad bin Hanbali hakuandika vitabu katika fiqh katika wakati wake, kwa sababu alikuwa na wasiwasi kwamba wasije shughulika watu sana kusoma fiqh kuliko kusoma sunna. Akajishughulisha sana yeye na kukusanya zile maruyati, hadithi alizopokea kwa watu wake aliopokea kwao, ndio akaandika kitabu Al-Musnad. Katika kipindi cha kwanza tuseme kwamba katika hii fiqh tutaigawa katika marahil tatu, yani katika awamu tatu. Awamu ya kwanza ni hiyo marhala ya kina Imamu Abu Hanifa, Imamu Malik, Shafi'i na Ahmad rahmatullah alayhim jami'an. Katika wakati wao watu wote walikuwa wakisoma kila mmoja na wanafunzi wake, na halikuwa hakuna taabu, hakuna ikhtilafu kubwa za mgongano kama tunavyosikia tunavyoona hivi sasa sisi. Marhala ya pili, baada ya kuondoka maimamu hawa sasa wakabaki wanafunzi wafuasi wale, ikatatawar pale fiqhi, ikatawasa, ikatungwa vitabu vingi sana na zikawekwa kawaid, kila mmoja anafuata kaida ya shekhe wake, na wengine wanafuata akwali za mashekhe wao, vikapatikana vitu vinavyoitwa takhrij. Sio takhriji hii tulizoea katika hadithi, takhriji katika fiqh. Hali hiyo iliendelea, ikapatikana vitabu vingi kama tumeona, vingine tumevikuta sisi, vingine tunavisikia tu. Kuna kitabu Al-Majmu' al-Imam an-Nawawi mia na wengine wengi katika madhahibu. Kwa hiyo hiyo ni awamu ya pili ambayo tulikuwa tunataka tuizungumzie kwamba ni marhala mojawapo katika marhala ya fiqh. Baada hapo yakaja marhala mingine, yani ikaja awamu nyingine, ikawa sasa watu hawataki fiqh ya aina hiyo ya kujigawa, sisi watu wa Shafi'i tu, sisi watu wa Hanafi tu. Wakataka kusanya madhahibu yote manne na zaidi, vikatungwa vitabu. Patikana kitabu Rahmatul Umma, kikapatikana kitabu Bidayatul Mujtahidi. Yakaendelea hali kama hii mpaka mwisho ikawa hali masomo yanafundishwa katika jamiat, katika kulliyat. Kuna somo maalum linaitwa Al-Fiqh Al-Muqaran, na baada ya kufundisha shekhe pale, wengine wanajaribu kurajih katika hizi akwali zote za madhehebu matatu haya au manne, iliyo na nguvu ni hii. Hapa mambo ikaanza kubadilika kidogo, tukaingia katika ulimwengu mwingine sasa.
Baada ya kipindi hicho sasa wakajitokeza watu, subhanallah, ikawa vurugu sasa. Wakatokea watu wengine wakajidai ni mujtahiduna, wala si mujtahiduna kama alivyosema Sheikh Mwaita hapa. Wakawa wanatoa akwali zao sasa, wanazalisha akwali mpya ambazo nyingine hazimo kamwe, hazikutangulia kusemwa kwa nyuma. Hapa ndio hali mauqifu umma yanahitajika. Inatakiwa tuwe na msimamo sisi. Sisi Waislamu tuwe na msimamo inapotokea ikhtilafu kama hivi. Sheikh Abdul Aziz bin Abdullah Ali Sheikh ambaye ni mufti wa Saudia aliwahi kuandika siku moja akasema kwamba jamani, ni ruhusa kujitahidi, lakini pia msende mbali sana mkawa mnazalisha madhahibu mengine mapya. Baada ya madhahibu haya tunayajua, mkawa tena mnaleta madhehebu mengine tena. Na hii ndio hali ilivyo sasa. Hizi zikatokea tatarufat na shudhur na ghaib, vitu ambavyo kwamba kwa hakika vimeleta taathira kubwa katika Uislamu, ikasababisha watu kugombana wenyewe kwa wenyewe sisi kwa kauli mpya mpya zinazozuka ambazo nyingine zishaachwa na wanazuoni waliotangulia nyuma, anakuja mtu anazirudisha tena. Nakumbuka pia alimuomba Imamu Malik wakati wa kutuma Muwatta, wakati anataka aandike kitabu Al-Muwatta, akamwambia tajannab rukhsa ibn Abbas wa tashdidat ibn Umar wa shawadhi ibn Mas'ud. Andika kitabu, lakini kitabu hiki kiwe hakina vitu hivyo. Huu ndio mfumo ambao ulikuwa umetangulia toka zamani, na kweli ukaona kitabu cha Alimamu Malik rahmatullah alayhi Al-Muwatta kikawa kimefanikiwa sana, ni kitabu kizuri sana, kwa sababu kafuata yale maelekezo ya yule aliyomuomba aandike kitabu hicho, wawatihu tawti'atan. Hivi ni kwamba sasa matatizo yametokea na kwamba watu wanafuata kauli shadh, wakatokea baadhi ya watu kujifanya wao ni mujtahidina, na wakatokea baadhi ya vijana kuwa na mapenzi na mashekhe wao, si mashekhe wao kwa kusoma tu, kwa kuwa anampenda, kaona vitabu vyake vingi sana, au kaona shekhe huyu ni maarufu sana kwenye internet pia yumo, au kwa sababu ana wanafunzi wengi, ikawa akisema kauli shekhe basi yeye anaitangaza ile shekhe, ile kauli ya shekhe. Akisema shekhe, yeye anaitangaza kauli ya shekhe, wakati kumbe kauli ile ni shadh, haikubaliki. Matatizo yametokea na watu kutokufuata kaida, na hapa tumemsikia msemaji aliyotangulia kwamba kuna kaida zile za kiusuli zifuatwe. Wakaanza kwanza watu kudharau kauli jamhur. Kauli jamhur, tukisema jamhuri tuna maana kwamba katika hawa maimamu wanne tuliowataja, Abu Hanifa, Maliki, Shafi, Ahmad rahmatullah alayhim jamia, wakiwa wengi wamemili upande mmoja, hao ndio jamhuri. Tukisema masala haya kayaunga mkono Abu Hanifa na Malik na Shafi'i, hii tunaita kaulu jamhur. Ili nyingine ni khilafu jamhur. Hii ingawa watu wanasema si katika ile misingi hasa inayotegemewa kama vile misingi ya Qur'ani, Sunna, Ijma'i, inawezekana ikapingwa. Naam, nakubali, lakini sasa si kiholela holela hivi, si kiholela holela hivi kwamba jamhuri tu inapingwa haraka haraka, itakuwa fiqh iliyotangulia haina kima katika wakati wetu wa leo. Lakini pia hata hiyo misingi nayo utaitumia vipi ikiwa huna njia ya kujisaidia wakati panapotokea ikhtilafu kama hiyo? Qur'ani tunakubali sote, Qur'ani yote kila aya iliyopo ni mutawatir, hakuna ishkali, lakini kuna madululu Qur'ani, kuna yale ambayo kwamba ni musambat katika Qur'ani, yaliyofahamika kutoka katika Qur'ani, wanakwenda watu wanakhtalifiana. Hawa wakasema tafsiri yake aya hii ni hivi, hawa wakasema ni hivi. Sasa pakitokea ikhtilafu pale, ilikuwa ni aula watu kuangalia kauli jamhuri ni ipi, wakashika upande wa jamhuri. Kwa sababu kuna kaida inasema, ni maneno ya watu wanasema alinfiradu madhinatul khata'i, kukaa peke yako wewe ni mahala panapodhania umepotea kwa kukhalifu watu. Wamefika watu kutokujali kauli jamhuri, na sisi tunatangaza bila kumwangalia yule aliyosema maneno haya anakwenda sawa sawa na watu au vipi.
Na wakati mwingine inakuwa ile kauli jamhuri pia nayo inaungwa na kaida nyingine. Kuna kaida nyingi zipo tunazosaidia kama al-akhdhu bil ahwati, al-akhdhu bil ahwati. Masala haya kutaka khuruj min al-khilaf, wal khuruj min al-khilaf amru mustahabun, hazifuati kaida hizo. Kuna masala aliyosema hapa Sheikh Maita, talaqatu al-umma bil qabul, hawayataki watu. Sasa watu waleta hatari zaidi, wenye hatari zaidi ni wale ambao kwamba wanaokuja wakawa wao ni followers, wanaofuata maneno ya watu wakatangaza kwa sababu ya kumpenda shekhe wake sana. Huyu bwana huyu akataasab. Na hii peke yake ni tanattu fi din. Hii ni tanattu fi din, kumpenda mtu kupita kiasi, hata kama anayezungumza hawezi kufanana na uhakika, unasababisha ikhtilafu. Sasa ikhtilafu ambayo haina hadaf, haina lengo. Anakuja mtu anatuambia kwamba kufunga siku ya Jumamosi ni haramu, haifai. Wakati jamhuri wote wanaposema, jamhuri ulama wanasema kwamba tumekatazwa kufunga Jumamosi peke yake, lakini ikiungana na siku ya kabla au baada, makatazo yale yameondoka. Hii ndio jamhuri. Katoka mmoja katika maimamu wanne, yeye ndio kaenda peke yake, ambaye ni Imamu Malik, akasema hata hilo pia halipo. Hakuna siku ya uharamu kufunga siku Jumamosi au karaha katika kufunga siku ya Jumamosi. Lakini jamhuri anasema kauli nzuri ni kwamba unafunga Jumamosi lakini na siku kabla au baada, na hiyo limethibiti katika hadithi. Lakini anakuja mtu anakuambia Jumamosi kabisa haitakiwi ufunge, hata kama umeiweka mwanzo wala mwisho haitakiwi ufunge. Kwa maana kwamba ukifunga siku sita katika funga ya siku sita Shawwal uruke Jumamosi au siku kawaida. Haya ni mambo mageni kwake. Hizi ni shawadhi ambazo kama zinaleta fitna katika dini. Tutahadhari shawadhi kama hizi. Ni nani kasema katika maimamu waliotangulia? Hawa tunawataja wote. Pia kwa nini mtu hakinai? Basi tukishaambiwa mlango wa jitihada uko wazi, basi jitihada iko wazi, ndio unajitahidi hata kwa kukhalifiana na umma. Ulama hawa tuliwataja wote watatu wamekataa. Wakaja wengine, na hawa waliopo leo pia wako ulama, wako wengi, sitaji majina ya watu mimi. Wenzio wote wa ulama kama wewe wameshikamana na kauli jamhuri. Wewe ukashika kauli peke yako kwamba siku ya kusema wewe peke yako. Huko ni kubeba masuhulia kuwagawa umma. Jingine masala pia yamo, tunasikia mara moja. Ikishafika mwezi wa Ramadhani inaambiwa hakuna itikafu isipokuwa katika Masjidil Haram. Nani kasema? Katika jamhuri. Hatujaona katika jamhuri waliosema. Tunaona sisi wanazuoni wakubwa hawa wanne wamekhtalifiana katika je, itikafu iwe katika msikiti wa aina gani? Wengine wakasema msikiti wowote unaweza kukaa itikafu. Wengine wakasema mpaka msikiti jamii. Wengine wakasema msikiti ukiwa una jamaa peke yake. Lakini nani aliyosema kwamba hakuna itikafu isipokuwa mpaka uende Masjid al-Haram? Hii kuchukua kauli ya mtu mmoja khilafu jamhuri ni kuleta fitna. Na usione vibaya, mbona kuna masahaba wakubwa walikuwa na kauli zao nyingine zimekataliwa. Ibn Umar katika kaida yake mwezi ukifika mwezi tarehe 29 na ikiwa watu mweangalia hawakuona, kwa sababu gani? Kwa sababu ya kuna mawingu, yeye anafunga. Yeye anafunga. Mbona haikutumiwa kauli yake ikafuatwa? Sasa wewe utafuata kauli ya sahaba mmoja ambaye khalafa al-jamhur, huko kuleta vurugu katika dini. Kuleta vurugu katika dini na kuongeza akwali ambazo hazina haja katika Uislamu. Hizi shudhudh hizi ndizo ambazo kwamba amezikataa yule Khalifa Abbasia wakati alipokuwa anamuomba Imam Malik aandike kitabu Al-Muwatta. Masala yote pakifika mahala masala ni ya jamhuri na ikawa imepingwa, yamekubaliwa na watu wote, ukija na wewe na kauli yako mpya, watu hawajaizoea kauli hiyo, itakuletea vurugu kubwa sana sana, utaisababisha vurugu kubwa sana. Kama hiyo kauli imekufaa wewe peke yako, lakini uitangaze kwa nini wakati kauli hiyo ni shadhi? Inakuwa shadhi na nguvu. Sasa tuseme fiqh iliyotangulia haina maana sana, yani vile vitabu vile vitangulia, kama mfano hiyo alisema Sheikh hapa Al-Muhadhab, hiyo Al-Mughni ibn Qudama, Al-Mabsut, yani haina wakati tena. Kuna fiqh imekuwa sasa sisi wa Kristo kuna agano la kale na agano jipya.
Haiwezekani, fiqh ni ile ile moja tu bwana. Haiwezekani kuongeza ongeza vitu ambavyo kwamba yesi kisa mlango wa ijtihadi umefungwa, umefunguliwa. Ndio maana kuna baadhi ya watu wakasema huu mlango wa ijtihadi umefungwa. Wapo wanaosema hivyo, wanaosema umefungwa karne ya 4, ubora uliofungwa kuliko kero hili la kufunguliwa mlango na kuleta vurugu kama hili. Huku kuleta vurugu katika dini, kila mmoja mujtahidi, kila mmoja mujtahidi. Sasa huyu mukhalidi nani? Eh? Sasa sisi tuwa makini. Kweli sisi ni mukalidina, lakini sio taklid al-a'ma. Kuna mtu kwa taklid a'ma. Taklid a'ma ni vipi? Kwamba ukimwambia leo nikupeleke Kurasini hapa, he wallah, unampeleka mrejesha, kesho unampeleka tena kwa njia nyingine hajui. Lakini kuna mtu kweli anaonyeshwa njia, anajua jana mlipeleka njia hii, lakini leo umenipeleka njia nyingine. Sasa sisi kweli mukhalidin, lakini tuna macho tunaweza tukaona. Turejee kwa wanazuoni tangulia. Wanasema nini jamhuri? Wale wengi wanasemaje? Tuache hizi shudhudhi hizi za kuleta shaka katika watu. Katika karne ya 7 kulitokea mzozo mkubwa baina ya wanazuoni wawili wakubwa sana. Mmoja ni Sheikh al-Islam bin Taymiyyah rahmatullah alayhi, mwingine Sheikh al-Islam Taqiyuddin Subki. Huyu pia wao wanamuita Sheikh al-Islam kwao. Pale Dimashq pale palikuwa pana madrasa kubwa sana mbili. Moja ikiitwa Darul Hadith al-Ashrafiyya. Hii alianza kuwa shekhi wa kwanza hapo ni Ibn Salah, akaja Imamu Nawawi, wakaja kina Taqiyuddin Subki. Na kule kuna madrasa nyingine Darul Hadith Sukaria, nayo huyo shekhi wa kwanza alikuwa ni Abdul Halim ibn Taymiyyah, babake Ahmad bin Taymiyyah, huyu tulivyozoea sisi. Mwisho akaja mwenyewe Ibn Taymiyyah, huyu kijana Sheikh al-Islam. Mwisho akaja kina Ibn Rajab, wakaja Dhahabi. Kwa hiyo hizi madrasa mbili zimeishi katika karne moja, katika wakati mmoja. Palikuwa pana mvutano mkubwa katika Damashq. Hawa huku wa Darul Hadith al-Ashrafia wao wanafuata madhhabi ya Imam Shafi rahmatullah alayhi, na akida yao ni al-khalaf, madhhabu al-khalaf. Na hawa huku walioko katika Sukaria nao wanafuata madhhabu Abu Hanifa, madhhabu ya Ahmad bin Hanbal, na akida yao ya Salafi. Walivutana sana kwa muda mrefu, kwamba watu walikuwa wamezoea kwamba baada ya masala ya talaq kule alipokuja Faruq bin Umar bin Khattab radhiallahu anhu, kwamba sasa bwana, kutokana na watu kuchezea talaka tatu talaka tatu, akatoa amri kwamba talaka tatu sasa ziwe vile vile tatu. Anaposema mtu nimekuacha talaka tatu, basi ni tatu. Ikaendelea hiyo mpaka ikawa ni kauli jamhuri. Katika maimamu waliotangulia wakawa wanafuata hivyo hivyo. Ilipofika kipindi cha watu hawa tunasema Sheikh al-Islam bin Taymiyyah rahmatullah alayhi, huyu Ahmad bin Taymiyyah ndio akatoa fatwa kwamba hapana, talaka tatu bwana, kwa mpigo kwa kauli moja ni moja, kama ilivyokuwa wakati wa Mtume. Do, kulitokea mzozo mkubwa sana baina ya Taqiyuddin Subki na Sheikh al-Islam bin Taymiyyah mpaka kutungiana vitabu. Alitunga kitabu Taqiyuddin Subki kumjibu bin Taymiyyah, na mpaka sasa masala hayo mizozo ipo inaendelea mpaka leo. Mpaka leo ni fitna kubwa sana. Nakumbuka katika mwaka 70 na ngapi hivi tulipokuwa jamia, mimi na Sheikh tulipata kitabu kimoja kama jarida, mimi na Sheikh Muharram Juma Doga, ikawa mudhakira wake yule ilikuwa inaeleza kwamba mahakama ya Saudia imepitisha kwamba mtu akimwambia mkewe amekuacha talaka tatu, basi ni tatu tu hizo moja kwa moja. Lakini mashekhe wenyewe wa Saudia kama Sheikh bin Baz na wengineo, wao walikuwa kwamba talaka tatu ni moja. Na wako wanazuoni wanaopiga wanaoshika upande huu na wengine wanashikilia upande huu. Lakini haya masala yaleta vurugu sana, kwa sababu ilipokuwa tayari watu wameshaanza kushika kauli moja tu hiyo, sasa akaonekana Bin Taymiyyah analeta kauli mpya, ikatoka vurugu sana kwa Bin Taymiyyah mpaka mwisho Bin Taymiyyah akafungwa. Imefika wakati pia katika tunapofikia masala kama haya, sisi msimamo wetu nini? Ni kuwafundisha watu waache habari ya kuvamia vamia talaka. Tuwafundishe Waislamu wetu namna ya kutoa talaka, sio tukurupuka mtu umekuacha talaka tatu, talaka saba, talaka. Haya mambo hayataki kuchezewa katika talaka.
Nakumbuka vile vile kule kwa Sheikh Abdul Aziz bin Saleh alikuwa imamu katika Masjidi Rasulillah sallallahu alaihi wasallam wakati tunasoma sisi, nilimsikia akatoa hutuba juu ya mimbar kuwakataza watu uholela katika talaq. Haya masala yanataka yajulikane tu kwa watu kwamba ni masala ambayo pamoja na kuwa yana pande mbili zote zina nguvu, lakini pia ileta mzozo kiasi kama hicho. Sasa na wewe unataka utuletee mzozo sisi ule wa zamani uje kwetu sisi, hii iliyopo peke yake inatosheleza. Kuna masala ambayo wanawake wa Kiislamu wanakereka sana hapa, ambayo iliyoandikwa nafikiri katika mitandao pia imeandikwa, kuna watu wameandika katika website zao kwa mwanamke anaruhusiwa kuingia msikitini hata akiwa katika siku zake. Wameonekana wanawake katika msikiti Maamuru wanakuja kuzika, anaingia msikitini anakaa peke yake. Vipi bwana, mbona huswali? Ah, mimi na siku zangu. Siku zake mtu anaingia msikitini, wakati jamhuri wanakataa mwanamke asiingie msikitini akiwa katika siku zake. Jamhuri wote ulama hawa nne tuliwataja, na vile vile haya maneno yamo vile vile katika masahaba Ibn Mas'ud, Ibn Abbas na Sheikh Ibn Baz rahmatullahi, Ibn Uthaymeen na wengineo katika wanazuoni wa sasa. Lakini mtu hayataki hayo, anakwenda kutangaza mwanamke kuingia msikitini anaruhusiwa akiwa katika siku zake, kwa sababu kasoma katika nini? Kasoma katika website. Katokea tu kijana mmoja tu ambaye ana hodari kutumia mtandao na website yake, anakwenda kucollector tu, anakwenda kuchukua maneno yale, haangalii maneno haya ndio kauli jamhuri, hayana khilafu, anakwenda kuyatia. Sasa watu wanasoma wanaona hiyo ndio kauli sawa, ukimwambia hakusikilizi kabisa kabisa. Lakini pamoja na kuwa hii ni kauli jamhuri na haitakiwi jamhuri, lakini kuna kaida nyingine, ambayo yasaidia hapa, al-akhdhu bil-ahwati, al-akhdhu bil-ahwati khuruj min al-khilaf. Pana lazima gani mwanamke lazima aingie msikitini katika siku zake? Pana lazima gani? Lakini khuruj min al-khilaf ni aache kuingia msikitini. Lakini wewe unakwenda kumshaji aingie msikitini kwa kufuata kauli ambayo ni shadh, imepingwa na wanazuoni kadha wa kadha. Mengine vile vile tunataka tuwajulishe vijana kwamba haya masala vile vile ya mwanamke kuruhusiwa kusoma Qur'ani, masala khilafia, na kauli jamhuri kwamba ni haramu mwanamke kusoma Qur'ani akiwa katika siku zake. Ndio kauli jamhuri hiyo. Ndio kauli, ingawa inaungwa mkono na baadhi ya wanazuoni, Shaukani kaunga mkono, Sheikh bin Baz kaunga mkono, na baadhi ya wanazuoni wa kisasa wameunga mkono. Lakini hawa hawa masheikh wa Kisuria, ukienda kwa Sheikh utakuta yuko pamoja na sisi, mwanamke akiwa katika siku zake kusoma Qur'an. Sasa ikiwa sisi tunaandika vitabu sasa, tunaandika tunafanya manhaji yetu katika madarisi zetu, tunawafundisha watu hivi, ni kusababisha mgongano. Bora watu wafundishwe hivi hivi kwa masala yana khilafu na kauli iliyo na nguvu ni hii, alafu si tena mtu atajua mwenyewe. Lakini kwenda kutilia nguvu wewe kwa sababu kwa umesoma kauli ya mtu wako umpendaye wewe, inakuwa hii ni mushkili katika dini. Huku kutangaza vitu ambavyo ni shababi. Na sisi tunataka tuwaondoe watu katika khilafu. Khilafu imekuwa nyingi sana, makindano yamekuwa makubwa sana, kila siku anazaliwa masala mapya mapya. Masala haya mwanamke, masala ya mtu ikiwa hana tahara kushika msahafu, jamhuri imekataa, ni haramu. Masala haya mwanamke kuingia msikitini akiwa katika siku zake, jamhuri imekataa. Masala ya mwanamke akiwa katika siku zake haruhusi kusoma Qur'an. Sasa kwa nini tuache sisi kauli ambayo kwamba hii ni kauli jamhuri na talaqatu na ambayo ni al-akhdh bil ahwati, tutafute kauli ambayo kwamba ndani yake kuna shudhudh? Kwa maana kwamba kaida hazifuatwi, ndio matatizo tulionayo sisi, kaida hazifuatwi. Kuna kaida nyingine ambayo akaitaja Sheikh Mwaita hapa, talaqatul umma bil qabul. Hapa masala haya yalisababisha mvutano mkubwa sana baina ya Sheikh Ismail Muhammad Al-Ansari rahmatullah alayh na Sheikh Muhammad Nasiruddin Al-Albani rahmatullah alayh. Wote hawa ni wanazuoni wakubwa na wameishi katika wakati wao. Sheikh Ismail Al-Ansari ni mtu maarufu, kama humjui kwa kuwa husomi vitabu vyake tu, lakini mtu maarufu, alikuwa Riyadh kule na mmoja katika wanaotegemewa katika Lajnat Daima, kafariki rahmatullah alayh. Walivutana sana kuhusu salatu tarawih. Salatu tarawih Alipokuwa ni Sheikh Al-Albani rahmatullah alayhi akaandika kitabu kutaka kuitilia nguvu tarawehi kwamba iwe rakaa 8 tu, iwe rakaa 8. Hii rakaa 20 akazidhoofisha baadhi ya hadithi, akasema hadithi rakaa 20 dhaifu, kwa maana kwamba anayefanya hivyo itakuwa ni bid'a, sasa anafanya kitu hakimo. Kwa hiyo Sheikh Al-Albani rahmatullah alayhi kasimama msimamo huu, lakini akaja Ismail Ansari akamwambia hapana, Jamhuri wamekubaliana kwamba hii swala ya tarawih katika nawafil mutlaqa bwana, unaanzia rakaa 8 na kuendelea. Kwa hiyo anayeswali rakaa 20, anayeswali zaidi la haraj, hakuna lakini umekwenda kuikataa hadithi ya 20 raka kwa nini? Akaidhoofisha hiyo Al-Albani, akaja Ismail Ansari akaisahisha. Walikuwa wanagombania mtu mmoja kitu Yazid bin Khusayfa, siwezi kutaja habari zake hapa, lakini akasema Ismail Ansari pamoja na hivyo, pamoja na udhaifu na yote wanayosema, hii 20 raka ni hadithi ambayo talaqat al-umma bilqabul, talaqat al-umma bilqabul, ni kaida hiyo. Na wanasema hadithi ikiwa talaq au masala ikiwa talaqat al-umma bilqabul, hata hadithi ikiwa ni iko chini inanyanyuka, inapata daraja. Sasa hii kwa nini tuache kauli jamhuri? Turudi pale pale katika jamhuri kwamba unaweza kuswali tarawehi raka 8, unaweza kuswali raka 20, wama tayassar. Kwa hiyo haina haja kutaka kukhalifu wanazuoni wakubwa kama hawa kwa sababu ya kuzuka. Wewe umejitahidi vipi mpaka ukawapinga watu waliotangulia? Kwani wao hawakuwa mujtahidin? Wao pia walikuwa ni mujtahidin. Hii kama nilivyosema, kuona kwamba waliotangulia hawakufanya kitu, hii ni adamu thiqat bil ulama man kana qablana. Yatakiwa watu wawe na imani na wanazuoni tangulia. Hiyo jitihada ile uliyofanya wewe na mwenzio kafanya hivyo hivyo. Sasa wewe unakuja zusha jingine, unaleta shawadh, unaitangaza huko, ni kuleta mizozo katika dini. Kwa hiyo njia ya kupunguza khilafu watu ni kuacha mambo yale ambayo kwamba ni shawadh shawadh, kwenda katika njia ambayo ya watu wote. Tuache taasub, tuache taasub. Tutafika mfano katika masala ya funga Ramadhani kwa mtu ambaye kwamba anadaiwa funga Ramadhani, alafu baadaye akazembea hakuilipa funga hili mpaka ukaingia mwaka mwingine ikawa anadaiwa. Hapa kuna kauli mbili. Kuna kauli moja inasema atalipa ile funga tu, la shay alayhi, lakini kuna kauli nyingine inasema atalipa funga na fidia, na hiyo ndio kauli katika madhhabi ya Imam Shafi inajulikana. Sasa hapa pana mvutano baina mashekhe wakubwa wawili, na wote ni mashekhe maarufu, Sheikh bin Baz rahmatullah alayhi na Sheikh bin Uthaymeen rahmatullah alayhi. Sheikh bin Baz anakuwa na vile vile na jamhuri kwamba hapa atafunga na atalipa fidia, atalipa fidia. Lakini Sheikh bin Uthaymeen rahmatullah alayhi yeye anakuwa hapana. Pamoja na kuwa hadithi, pamoja na kuwa masala haya pia kuna maswahaba waliotangulia kusema kwa nyuma kwamba fidia ipo, wako maswahaba waliosema hivyo, wako masahaba waliosema hivyo kwamba hapo panahitajika fidia, kama vile Ibn Abbas, Ibn Umar na Abu Hurairah radhiallahu anhu wamesema kwamba panahitajika fidia pamoja na kulipa. Sasa wewe kwa nini uwe kwa sababu unampenda sana bin Uthaymeen ndio useme kauli yake? Hapana, haya si mapenzi, si mapenzi. Rudi kule pamoja na jamhuri bwana. Mukhalif shekhi wako unampenda kwa dakika moja, wewe na jamhuri. Tena hapa hii ndio kauli ahwatu, hii ndio kauli ahwatu. Na kadhalika kuna masala ya ziada ndani yake, kuna sadaka. Ukitoa chakula unampa maskini chakula na anafaidika na yeye. Kwa hiyo ikiwa namna hii itakuwa kila siku sisi kuna masala ambayo tunakishafika Ramadhani tutaanza kubishana sisi hapa, zakatul fitri tutoe hela tutoe Sheikh wakati upo haya, zakatul fitri tutoe pesa, tutoe chakula. Na haya ndio masala ambayo tunabishana mpaka kwenye magrupu yetu tunaandika. Lakini kuna kauli jamhuri bwana, kuna jaula kauli jamhuri. Alafu mwenyewe Mtume sallallahu alayhi wasallam akatoa vipi zakatul fitri? Unatoa sababu kwa sababu ya dalili za mtu mmoja, unaacha jamhuri bwana. Jamhuri nasema utoe chakula. Abu Hanifa akasema yajuzu. Yeye Abu Hanifa alikuwa tabi'i. Abu Hanifa alikuwa tabi'i, akasema yajuzu. Yeye alikuwa anatoa pesa. Una hakika Abu Hanifa mtu mcha Mungu kama huyu aache kutoa chakula kale watu wa Mtume atoe pesa? Hapana. Tena na jamhuri anaposema. Na vile vile hii ndio kauli ahwatu, haina haja kutaka Kwa hiyo imekuwa kila masala sisi tunabishana, katika kila masala tunabishana, na ukiangalia utakuta chumbuko la ubishani ni kutokufuata kaida, ni kutokufuata kaida na kukosa thika bi ulama man kana qablana, wanazuoni wenzetu, wanazuoni wetu waliotangulia kabla yetu sisi. Leo imekuwa tunajenga fiqh nyingine, sio fiqh ya zamani ile. Leo ukiangalia masala ukiyakuta katika Mughni ibn Qudama, utakuja kufungua kitabu hapa kinaitwa Sahihi Fiqh Sunna, utakuta masala mengine mbali. Sasa fiqh ni ipi sasa? Kuna fiqh ya karne thamin wa karne al-ashir wa karne al-awwal. Hiyo imekuwa mzozo mkubwa sana. Kuonekana watu kama hawa ndio wanaambiwa mujtahidina, wanaonekana wao ndio wako free. Hapana, lazima watu warudi kwa wanazuoni, warudi kwa walivyo sera ile ile iliyotangulia wenzetu waliopita, na sisi tupite hivyo hivyo, kwa sababu hii dini na silsila, kama vile alivyokuwa Mtume swalla sallam alipoletwa Mtume anaambiwa afuate itikadi ya wale waliotangulia kabla yake. Wama arsalna min rasul illa nuhi annahu la ilaha illa ana. Pamoja kwa ajili ya shughuli hii. Kwa taarifa tu kwamba shughuli hii hasa lengo lake ni kuwa kubwa, ni kutaka kuwarudisha watu katika mstari mmoja, kutaka kuwaleta watu katika mstari mmoja, na hasa uonekane umuhimu wa maimamu waliotangulia, kama alivyotangulia kusema Sheikh Tahabani hapa. Tuache dharau dharau, tuache kebehi kebehi, tuache kuzozana wenyewe kwa wenyewe. Hii inakuwa ni faida ya adui, si yetu sisi. Twende katika njia moja, na tunao tayari marejeo yetu, na twende kwa kaida. Sallallahu ala nabina Muhammad wa alihi wasahbihi. Assalamu alaykum.